Samii al-alim min ash-shaytani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat wa bifadlihi tatanazzalu al-khairat wal barakat wa bitawfiqihi tatahaqqaqu al-maqasid wal ghayat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu rahmatan li jami'il kainat wa ala alihi wa ashabihi alladhina tabauhu ala hudan wa thabat. Amma ba'd. Leo nawakumbusha tuko kwenye darsa ya 4 tukielezana kuhusu nyumba mzito sana, mahali ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepaandalia kuadhibu wale waliokhalifu amri zake hapa duniani, napo ni naru Jahannam. Leo ni darsa ya 4 katika silsila ya moto, kueleza kuhusu moto. Lakini tangu safari ianze mpaka leo, leo ni darsa 56 tangu tulipoanza safari ya akhira. Mimi nakumbuka safari ya kwanza tulielezana kuwa kuna steji 14 tangu mtu aje duniani. Steji ya mwisho ya 14 ni aidha mtu atakuwa wa peponi ama atakuwa wa motoni, waliyadhu billah. Sisi tuko kwenye steji ya mwisho, na tulisema tunaanza na moto ndio tumalize na pepo. Darasa zilizopita tulieleza majina ya moto, majina 10. Alafu darasa inayofuata tukataja sifa 15 za adhabu ya moto wa Jahannam. Darsa ya juzi ya wiki iliyopita tulitaja vitu viwili, vyakula na vyakunywa katika moto wa Jahannam. Leo nikaahidi nitataja kuhusu nguo watakazokuvaa watu wa motoni. Mimi nayaeleza haya ni kwa sababu ndivyo yalivyoelezwa kwenye dini. Nayaeleza haya ndivyo yalivyoelezwa kwenye Qur'ani na Sunna. Nayaeleza haya ili tuyajue, tutahadhari na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Si tuliona chakula cha watu wa motoni na kinywaji cha watu wa motoni. Leo vile vile tutaangalia masala ya nguo watakazokuvaa watu wa motoni. Watu wa motoni, kawaida sisi hapa duniani tunavaa nguo kwa malengo matatu. Hizi nguo tulizovaa sisi tunavaa nguo kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza, tunavaa kujistiri, mtu ajistiri. Sababu ya pili, sisi tunavaa nguo kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Sababu ya tatu, sisi tunavaa nguo mtu aonekane anapendeza akivaa nguo. Ndio wanavyoni wanasema katika mambo yanayohimizwa kwenye dini, mtu ikiwa na uwezo avae nguo mzuri, apendeze kwa wenzake. Na hili ndiyo sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume alikuwa na nguo mzuri maalum anazivaa siku amepata wageni. Siku Mtume amepata habari kwamba kuna wageni wanakuja, basi Mtume alikuwa na kanzu yake inapendeza alikivaa siku hiyo. Hiyo ndo sababu. Na Imam Malik katika maimamu wanne, Imam Malik ndiye imamu Mwenyezi Mungu alimfungulia yeye na Abu Hanifa. Katika maimamu wanne, hawa maimamu wawili Mwenyezi Mungu aliwafungulia katika maisha yao, na maimamu wawili walikuwa maskini, Imam Shafi na Imam Ahmad ibn Hanbal, na wawili walikuwa wanajiweza, Imam Abu Hanifa na Imam Malik. Imam Malik, wanavyoni wa tarikhi wanasema alipokuwa ana uwezo alikuwa akivaa vizuri sana. Imam Malik, kanzu yake ilikuwa inapendeza, viatu vyake vinapendeza, kilemba chake kinapendeza, na nguo kawaida anazovaa Imam Malik zilikuwa zinapendeza. Hivyo hivyo leo mtu ikiwa na uwezo wa kuvaa vizuri analazimika kuvaa vizuri. Lakini watu wa motoni zile nguo watakazokuvaa Hazibebi yoyote katika sababu hizi nilizozitaja za kuvaa nguo. Hazitowastiri nguo za motoni. Nguo za watu wa motoni hazina uzuri. Nguo za watu wa motoni hazitowapendeza hata wakivaa. Tutakuja kuona nguo watakazo kuvaa watu wa motoni, kwa sababu nguo watakazokupewa watu wa motoni ni nguo zenye kuadhibu. Zile nguo watakazokuvaa zitakuwa zinawaadhibu. Nafikiria adhabu tuliyoitaja huko nyuma sisi, na leo tutataja baadhi tu ya adhabu ya motoni itakavyokuwa. Nguo za watu wa motoni zile watakazokupewa wakiingia motoni zitakuwa zimepasuka pasuka. Sisi tumevaa kanzu, tumevaa suruali, lakini nguo iko sawa sawa, lakini nguo za watu wa motoni zitakuwa zimepasuka pasuka ili wapate adhabu. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Hajj aya 19 na 20, hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim, hawa ni watu wawili, wagomvi wawili waliogombana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Lakini falladhina kafaru, wale waliokufuru wakapinga amri za Mwenyezi Mungu, hisabu yao ikaonyesha waingie motoni. Hawa watavaa nguo gani? Qutti'at lahum thiyabun min nar, watapewa nguo za moto na nguo zenyewe zimepasuka pasuka. Qutti'at lahum thiyabun min nar, ile material min nar ni material ya moto. Kama tulivyosema kwenye chakula kule wiki iliyopita, chakula kinatengenezwa pale pale min fi asli aljahim, zaqum, na hivi vile vile min nar, thiyabun min nar yusabbu min fawqi ruusihimul hamim, na kupewa nguo hizo watamwagiwa maji ya moto sana kwenye vichwa vyao. Sisi tulisema katika darasa iliyopita chakula na kinywaji, tukataja jina hili alhamim. Yusharu ma fi butunihim waljulud, yale maji ya moto yatayeusha ngozi zao na tumbo zao. Ikiwa ni kanzu ya motoni, ikiwa ni shati la motoni, ikiwa ni suruali mtu atavaa motoni, zitakuwa zimetengenezwa na lami. Hii lami ikiwa moto kabla haijawekwa barabarani inakuwa moto. Kwa hivyo ile kanzu itakuwa ya lami, shati litakuwa la lami, fulana watakayokuvaa ikiwa watavaa itakuwa ya lami. Ngozi itakuwaje? Vidole vitakuwaje? Ile shati mtu akiipitisha kwenye macho itakuwaje? Na ni ya lami. Mwenyezi Mungu anasema Surat Ibrahim, sarabiluhum min qatiran. Sarabil ni nguo watakazokuvaa, ndio sarabil. Nguo zao min qatiran, zinatengenezwa na lami. Wazi Qurani ishasema qatirani ni lami. Wataghsha wujuhahum nar, na moto utafinika nyuso zao. Ghashia ni kitu kinachofinika. Wataghsha wujuhahum nar, na moto mwingine utakuja ufinike nyuso zao. Hiyo ndo nguo watakazokuvaa. Tuangalie sura za adhabu. Hii sehemu mzito sana. Sura za adhabu, watu watakavyokuadhibiwa motoni wataadhibiwa vipi? Sisi tumetaja tu sifa za moto wa Jahannam. Sasa nataka kutaja adhabu itakuwaje, waliyadhu billah. Qur'ani imeeleza kwamba watakavyokuadhibiwa watu wa motoni. Yote haya vile vile mimi narudia, ni sisi tujitahadhari tusikaribie moto wa Jahannam. Mimi najua tunashindwa na nafsi zetu mara nyingine. Iblisi anatudanganya, hawa zinatudanganya, dunia inatudanganya, watu wanatudanganya. Mimi naelewa, lakini tufanyeni bidii tunavyoweza tusikaribie moto wa Jahannam. Sifa ya kwanza ama sura ya kwanza itakayokuwako kule motoni, indhajul julud, ngozi za watu wa motoni zitaiva. Ngozi zitaiva Zitachomeka ili wapate adhabu. Na kwa sababu ngozi ndipo mahali panapohisi. Sindano vile vile, mtu akidungwa sindano anasikia uchungu ikipita kwenye ngozi. Baada ya hapo huasikii tena uchungu. Sasa Mwenyezi Mungu vile vile kwenye moto amesema kwamba ngozi itaiva ya watu wa motoni. Haitoiva mara moja wala mara mbili wala mara tatu. Kila ngozi ikiiva italetwa ngozi nyingine na itaiva, liyadhuqul adhab. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratu Nisa aya 56, innal ladhina kafaru biayatina sawfa nuslihim naran, wale watu waliokufuru amri za Mwenyezi Mungu hapa duniani, saufa nuslihim naran, bila shaka tutawaingiza kwenye moto wa Jahannam. Neno saufa kwenye Kiarabu cha kawaida ni pengine, sawa sawa na saa pia kwenye Kiarabu inamaanisha pengine, lakini kwenye Qur'ani ikitumika saufa haimaanishi pengine, inamaanisha hakika. Saufa nuslihim naran, bila shaka tutawaingiza moto. Kullama nadhijat juluduhum, kila ngozi ikiiva, badalnahum juludan ghairaha, italetwa ngozi nyingine. Liyadhuqul adhab, ili wapate adhab. Hii aya imemalizika kwa majina mawili ya Mwenyezi Mungu, inna Allaha kana azizan hakiman. Haya majina mawili tushaeleza tulipokuwa na silsila ya majina ya Mwenyezi Mungu, jina Aziz na Hakim. Jina la Aziz nilifanya darasa mbili, na jina al-Hakim vile vile darasa mbili. Na Al-Aziz ndio katika majina iliyotajwa sana kwenye Qur'ani mara 94. Al-Aziz. Hapo Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha kana azizan, hakika Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kushinda, kwa sababu wale waliochomwa nadhidat juluduhum hapa duniani walifanya wao ni wababe. Mtu jeuri na kibr, akiambiwa hataki, yeye akaona atashinda, akashinda duniani. Lakini azizan, siku ya kiyama kuna mshindi. Inna Allaha kana azizan hakiman, Mwenyezi Mungu ana hikma ya adhabu kuifanya hivi. Njia ya pili ya adhabu ambayo itakuwa kwa motoni inaitwa as-sahr. Sahr maana yake nini? Sabbul hamim fawqa ruusi, maji ya moto yanaochemka motoni, si hapa yanaochemka hapa duniani, la, yanaochemka moto wa Jahannam. Yale maji yakiwa moto watamwagiwa kwenye vichwa vyao. Wakimwagiwa yale maji, kichwa kitapasuka, yale maji yataingia kwenye tumbo lake. Ikiingia kwenye tumbo ndio yale maji yatayeusha kila kitu kwenye tumbo. Mwenyezi Mungu anasema Suratul Hajj, aya niliyoitaja hivi sasa karibuni, falladhina kafaru qutti'at lahum thiyabun min nar yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim. Mimi nataka hii sehemu sasa kwenye aya, yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim, watamwagiwa maji kwenye vichwa vyao. Wenye kumwaga ni kina nani? Ni malaika. Nitataja leo ama darasa inayofuata hisabu ya malaika ambao wako motoni, wale wenye kuangalia moto. Hiyo pia ni darasa yetu ya wiki inayofuata insha Allah taala. Min fawqi ru'usihim alhamim yusharu bihi ma fi butunihim wal julud. Mtume anasema, hadithi ilipokewa na Imam Tirmidhi na Imam Ahmad ibn Hanbal, akisema innal hamima la yusabbu ala ru'usihim, maji ya moto watamwagiwa kwenye vichwa vyao. Fayanfudhu aljumjuma, kichwa kitapasuka. Jumjuma ni skull, kichwa kitapasuka. Hatta yakhlusa ila jawfihi, mpaka yale maji yaingie kwenye tumbo lake. Fayaslutu ma fi jawfihi hatta yamruka min qadamaihi, yale maji yakiingia yatayeusha kila kitu ambacho kiko kwenye tumbo. Vile vile Mtume anasema wa huwa sahru lam yaud kama kan, ikichemka itarudi tena kama ilivyokuwa, watamwagiwa tena maji. Liyadhuku ladhab. Njia ya tatu ya adhabu itakayokuwako motoni inaitwa al-lafah. Lafah ni nini? Imetajwa kwenye Qur'ani. Lafah Ni mtu kuunguzwa uso wake kwenye uso wake mpaka ule uso ubadilike uwe mweusi. Katika adhabu zitakazokuwako motoni ni hii. Allahu alam, imma adhabu hii itawa, sababu Qur'ani na hadithi haikueleza. Adhabu hizi ninazozitaja imma zitakuwa ni za watu maalum ama ni za watu wote watakaokuwa motoni, lakini hizi ni adhabu zitakazokuwako motoni. Aadhana Allahu minha, kwa sababu ni hali ya kuogopesha. Uso ni kiungo sisi tuna kienzi sana. Mtu uso wake anauchunga sana, na ndio Mtume akatukataza usimwadhibu mtu kwenye uso wake. Hufai kumwadhibu mtu kwenye uso, kwa sababu uso ndicho kitu anachoonekana nacho. Na ukiangalia aya za Kiyama, tangu tulipozungumza masala ya Kiyama, Mwenyezi Mungu anaeleza kwamba watu watafufuliwa wanatembea na nyuso zao. Hadithi hii ilipotajwa, maswahaba walishtuka, wakamwambia Mtume, kaifa yamshuna ala wujuhihim, vipi watatembea na nyuso zao? Mtume akawaambia, innal ladhi amshahum ala arjulihim qadirun an yumshiyahum ala wujuhihim. Duniani Mwenyezi Mungu aliwafanya watembee na miguu yao, na siku ya Kiyama wakifufuka anaweza kuwafanya watembee na nyuso zao. Kwa hivyo uso una adhabu maalum motoni. Mwenyezi Mungu anasema kuhusu masala ya uso tu siku ya Kiyama, anasema wanahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim, tutawafufua siku ya Kiyama kwa nyuso zao, umyan wa bukman wa summan, ni vipofu hawaoni, ni mabubu hawawezi kuongea, ni viziwi hawasikii. Ma'wahum jahannam, hao ni watu wa motoni. Kullama khabat zidnahum sa'iran, kula ule moto ukifanya kusinzia, ndio maana khabat. Kila ule moto ukitulia, zidnahum sa'iran. Sa'ir ni moja katika majina ya moto tuliyataja darasa mbili zilizopita. Zidnahum sa'iran, wanaongezewa moto mkali zaidi. Vile vile Mwenyezi Mungu anasema kuhusu uso, waman jaa bisayyi'a, mtu siku ya Kiyama akija na mambo mabaya, fakubbat wujuhuhum finnar, watasukumwa na nyuso zao motoni. Mtu hatosukumwa na mguu wala hatoshikwa mkono, la la la, ala wujuhihim, nyuso zao ndio zitaingia motoni mwanzo. Hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun, hiyo Suratu Naml, Suratu Nahl aya 90. Vile vile Mwenyezi Mungu anasema kuhusu uso na siku ya Kiyama, Suratul Mu'minun aya 103 mpaka 104, waman khaffat mawazinuhu faulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun talfahu wujuhahum an-nar. Mwenyezi Mungu anasema wale ambao mizani zao zimekuwa nyepesi. Mizani ni stage ya karibuni tumieleza hapa sasa. Nini itapimwa kwenye mizani? Tukaelezana vizuri. Wale ambao kwamba mizani itakuwa nyepesi, faulaika alladhina khasiru anfusahum, wao ndio waliopata hasara nafsi zao, fi jahannama khalidun, wataingia moto wa jahannam milele. Talfahu wujuhahum nar, watachomwa nyuso zao mpaka ziwe nyeusi. Wahum fiha kalihun, na watapata shida nyingi huko katika moto wa jahannam. Vile vile mbali na kuchomwa, hata wakitaka kuadhibiwa, wale malaika wa motoni watawageuza kwa nyuso zao. Sio mtu ashikwe ageuzwe, la, yule mtu wa motoni waliyadhu billah atashikwa uso wake ndio ugeuzwe. Adhabu ni nyingine, sio ya upande huu. Akigeuzwa adhabu inakuwa nyingine. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Ahzab aya 66, hii ni sura 33, hii ni aya 66. Mwenyezi Mungu anasema yauma tuqallabu wujuhuhum finnar, siku zitageuzwa nyuso zao wakiwa motoni. Yaqulun, watasema Ya laitana ata'na Allah wa ata'na rasula, ole wetu sisi kule duniani tungemtii Mwenyezi Mungu na tukamtii mtume, lakini hawakumtii. Ndio haya ndio natija yake ya kwamba mtu anachomwa uso wake, atakugeuzwa na wale malaika, atakuwa akigeuzwa uso. Na ndiyo sir, kwa sababu ya huu uso, kama vile Mtume alivyokataza usimwadhibu mtu kwenye uso wake, ndio ikawa siri, mtu akiweka uso wake chini akisujudu anakuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu sisi tunauenzi uso, narudia, uso ni kiungo, sisi tunakiangalia vizuri. Sasa mtu akiswali akisujudu akakubali kuweka uso wake chini tadhallulan amama rabbil alamin, akiomba ndio anaitikiwa. Ndio Mtume akasema mtu anakuwa karibu, mja anakuwa karibu na Mola wake akiweka uso wake chini kwa ajili yake. Ndio ikawa dua inaitikiwa haraka mtu akiwa kwenye sijda, akisujudu akiomba, ndio dua yake inaitikiwa zaidi. Na wakati mwingine inaitikiwa, lakini pale mtu ameonyesha udhalilifu wake yeye wa hali ya mwisho, akaweka uso wake chini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kitambo niliposema ile dua Allahumma ya Rabba Jibril wa Mikail wa Israfil wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, katika dua Mtume alikuwa akiziomba kwenye qiyamul layl, kisha sema Allahumma ighfirli. Hapa vile vile Mtume alikuwa na dua akisema akiweka uso wake chini. Siku Mtume ameswali qiyamul layl akaweka uso wake chini, alikuwa na dua Mtume akiisoma. Dua ndefu nitaiweka kwenye group leo leo ama weekend. Khasha laka sam'i wa basari wa azmi, kwamba nimenyenyekea, nimesujudu, nikaweka uso wangu chini kwa ajili yako, na mifupa yangu na mwili wangu na mgongo wangu na masikizi yangu. Alafu Mtume akiomba. Vile vile mimi nawakumbusha dua nyingine. Nilitaja dua hii katika moja katika majina ya Mwenyezi Mungu. Nafikiri jina la Mwenyezi Mungu Al-Mannan. Katika dua muhimu sisi tunafaa kumwomba Mwenyezi Mungu kila wakati na kiamu leli zaidi, mambo manne. Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik wa tahawuli afiyatik wa fujaati niqmatik wa jami'i sakhatik. Ewe Mwenyezi Mungu, mimi najilinda na wewe min zawali ni'matik, zile neema ulizonipatia usiziondoe. Na wewe hesabu zile neema tulizonazo hapa tu sisi na wale ambao wanasikiliza hii darasa baadaye, neema ngapi Mwenyezi Mungu ametupatia? Kwa hivyo kwanza unamwomba Mwenyezi Mungu ile neema isiondolewe, min zawali ni'matik wa tahawuli afiyatik, na afya ikawa ugonjwa. Afya ikawa ugonjwa. Ni watu wangapi ni wagonjwa mahospitali? Afya neema kubwa sana. Unamwomba Mwenyezi Mungu neema afya isiondolewe. Wa fujaati niqmatik, na usiniadhibu kwa haraka. Akitaka anaweza, baina al-kafi wa nun, akitaka anaweza. Kwa hivyo unajilinda na Mwenyezi Mungu asikuadhibu kwa haraka. Na mwisho wa min jamii sakhatik, na hasira zako zisinishukie mimi. Hii ni dua vile vile nitaiweka leo ama hii weekend. Tukumbushane ya kuomba dua hizi wakati mtu ameweka uso wake chini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Itabidi nikumbushe jambo halihusiki na darsa, lakini kwa faida. Mimi nimeona msikiti huu na misikiti mingine nikiswali swala ya jamaa, sijida ya mwisho, imamu akisema Allahu Akbar, akikaa tahiyatu, utakuta kuna watu wanaendelea kusujudu, kuifanya sijida iwe ndefu. Tukiwa tuko nyuma ya imamu haturuhusiwi kufanya hivyo. Tukiswali na imamu, tukimfuata imamu. Kwa nini? Mtume katukataza kwenye hadithi akisema, innama ju'ila al-imamu Liyutamma bihi, imamu amewekwa afuatwe. Imamu ameshatoka kwenye sijda ya mwisho akasema Allahu akbar, akae tahiyatu, mimi nalazimika kumfuata imamu. Lakini nikiswali peke yangu naweza kurefusha sijida ninavyotaka, ikiwa na swali peke yangu, ama tahiyatul masjid, ama qiyamul layl, ama salatu dhuha, ama qablia, ama baadia, ama sunna nyingine, naweza kurefusha sijda ninavyotaka mimi. Lakini nikiwa mimi ni maamum, nafuata imamu wangu, imamu ashatoka kwenye sijda ya mwisho, mimi nalazimika kumfuata imamu. Hivi ndivyo fiqhi, ndugu zangu. Mtume alisema swallu kama raaitumuni usalli. Pengine laweza kuwa jambo jipya kwetu sisi, lakini angalieni misikiti mingi, kuna baadhi ya watu wanafanya hivyo, ima kwa kutojua ama hawajambiwa. Nirudi kwenye maudhui yetu. Sijda ni mahala karibu mtu anakuwa na Mola wake, kwa sababu ameweka uso wake chini kwa ajili yake. Adhabu ya nne itakayokuwa motoni, asahb. Sahab ni nini? Sahab ni mtu kuburutwa ama mtu kushikwa na nguvu, kama vile mtu akishika gunia na gari liko mbali, atashika lile gunia atakwenda nalo mpaka aingize kwenye gari. Na watu wa motoni vile vile watapelekwa hivyo na nguvu na malaika waingizwa motoni ili wapate wahisi uchungu. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Qamar, innal mujrimina fi dhalalin wa su'ur, wale mujrimin, watu wabaya, watakuwa fi dhalal, kwenye upotevu, wa su'ur. Yauma yushabuna fi nnar, siku watakapokuvurutwa fi nnar, wapelekwe motoni, ala wujuhihim, na nyuso zao zinaangalia chini. Pua itakuwaje? Macho yatakuwaje? Mdomo utakuwaje? Ndio Qur'ani inavyosema, yauma yushabun fi nnari ala wujuhihim dhuqu massa saqar, onjeni moto wa saqar. Na tulieleza katika majina ya moto ni saqar. Vile vile Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratu Ghafir aya 71 mpaka 72, idhil aghlalu fi a'naqihim, wale watu wa motoni watafungwa pingu kwenye shingo zao. Pingu tunajua ni ya mkono, la mkono una kitu chake, watafungwa hivi sasa. Pingu zile watafungwa kwenye shingo zao, fi a'naqihim. Wasalasil, na nyororo ndo watafungwa nazo kwenye mkono. Yushabun, watavutwa. Baada ya shafungwa mtu mkono na pingu kwenye shingo zake, kama kwamba ile pingu ya shingoni itashikana na nyororo zitakazokuwa kwenye mikono yao. Yushabun, pamoja na ile nyororo itafungwa pamoja na miguu yao, mikono na miguu. Ata Allah malaika wajua atakavyo kumsukuma huyo mtu motoni. Yushabun fil hamim, kwenye moto. Alhamim huyo katika majina ya moto. Thumma finnari yusjarun, alafu wataunguzwa wakiwa huko kwenye motoni. Adhabu ya tano itakayokuwa motoni, taswidul wujuh. Si tumesema wataadhibiwa kwenye nyuso, lakini hapa Qur'ani inaeleza kwamba nyuso zao zitakuwa nyeusi. Ikiwa nyuso nyeusi ni alama kwamba mambo ni mabaya. Si tuliposema darasa ile ya vitabu kupewa, tatayuru suhuf, kupewa vitabu, tulisema kwamba yule mtu mbaya kitabu chake akipewa na mkono wa kushoto, maandishi yameandikwa na wino mweusi, karatasi zenyewe zitakuwa nyeusi. Ataona nini huyu? Ni alama, ni ishara kwamba ni mtu mbaya. Nyuso zao vile vile zitakuwa nyeusi siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu anasema kwenye suratu Yunus aya 27, walladhina kasabu sayiat, wale waliojichumia mabaya wenyewe, wenyewe ndio walichagua mabaya. Jazau sayiatin bimithliha, watapata mabaya vile vile siku ya Kiyama. Wenyewe ndio walichagua mabaya, kwa sababu hapa duniani inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura.
Na mitume walikuwako na dawa imefanywa na teknolojia leo iko, hakuna sababu mtu kusema hakujua njia ya haki. Wahadainahu najdain, ye mwenyewe yeye ndo alijichagulia kwenda motoni. Mwenyezi Mungu anaeleza kuhusu watu wa nyuma, asema wa amma thamuda fahadainahum, watu wa Thamudu tuliwaongoza, fastahabbu alama ala alhuda, wenyewe ndio walichagua watu wa Thamud, lakini hadainahum fastahabbu alama ala alhuda, wenyewe wakafuata njia ya dhalal, watakwenda motoni. Na mpaka leo hiyo kanuni haibadiliki. Mwenyezi Mungu alimwonyesha mtu njia zote mbili. Hapa vile vile kasabu sayiat, wenyewe walichuma mabaya, jazau sayiatin bimithliha watarhaquhum dhilla, na watapata udhalilifu wakiwa motoni. Ma lahum min Allahi min asim, hakuna mwenye kuwazuia na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kaannama ughshiyat wujuhuhum qit'an min al-layli mudhliman, kama kwamba zile nyuso zao zimetupiwa weusi wa usiku. Ulaika ashabu nari hum fiha khalidun. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Qiyama, wujuhun yawmaidhin basira, kuna nyuso siku ya Kiyama zitakuwa zimejikunja. Tadhunnu an yuf'ala biha faqira, utahakikisha, utajua. Tadhunnu haimaanishi utadhani, la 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 la, kwenye tafsiri sio hivyo. Tadhunnu, utajua. An yuf'ala biha faqira, kama kwamba sasa ni kitu kimevunjika. Tafsiri inasema ile basira zimekunjana kwa sababu ya weusi wa rangi zao. Dhanna vile vile kwenye Qur'ani, dhanna inamaanisha kinyume ya dhanna. Dhanna tunajua ni kudhani, lakini dhanna ikitumika kwenye Qur'ani inamaanisha hakika. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, wana hakika watakutana na Mola wao. Wa dhanna annahu alfiraq, mtu atahakikisha anatoka duniani, sio kwamba anadhani, la la la, kwa sababu idha balaghat alhulqum, roho ishafika hapa. Wa dhanna annahu alfiraq, atahakikisha anatoka duniani. Hapa vile vile tadhunnu an yuf'ala biha faqira, utajua kwamba sasa kule wanakopelekwa kuteswa watavunjwa vunjwa. Adhabu ya sita ambayo itakao kuwa motoni, kuna watu, hii inawahusu watu maalum. Adhabu hii ya sita ni tumbo zake, yale tumbo ambazo zitakuwa kwenye matumbo yake zitatoka zile tumbo kwenye tumbo lenyewe, na zitakuwa anazunguka pale motoni nazo, tayari matumbo yote yako nje. Hadithi ilipokewa na Imam Bukhari na Muslim, hadithi sahih, kumpokea Usama bin Zaid anasema yujau rajulu yauma alqiyama fayulqa fi nnar, ataletwa mtu atupwe motoni. Fatandaliku aktabuhu fi nnar, matumbo yake yatatoka nje. Fayathanu fiha, atakuwa akizunguka yeye. Katahni lhimari birahahu. Zamani kulikuwa kuna utaratibu wa kusaga mafuta, ama ngamia ama ng'ombe ama punda, zile mbegu zinaingizwa mahali, alafu yule punda anazunguka, zinasagika, zinatoa chakula ama mafuta. Huyu ni mtu atakuwa tumbo zake zikiingia, atatoka na tumbo zake kwenye tumbo lake, atakuwa kuna mahali anazunguka akijitatia na tumbo zake. Fayajtamiu ahlu nari alayhi, watu wa motoni watakuwako na yeye, watamuuliza ai fulani, ma sha'nuk, we ilikuwaje hali yako ikawa hii? Atasema, watamwambia alasta kunta ta'muru bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar, we duniani ulikuwa ukituamrisha mazuri ukitukataza mabaya, ilikuwaje? Akasema kuntu amurukum bil ma'rufi wala atihi, mimi nilikuwa nawaamrisha mazuri lakini mimi siyafanyi. Wa anhaakum 'anil munkari wa atihi, na mimi nawakataza mambo mabaya lakini mimi ndio ninayoyafanya. Hiyo ni hali ya watu hao ambao watakuwa motoni kwa makosa hayo hapa duniani. Nimebakisha adhabu mbili, wacha muda ulionitosha uliobaki utanisaidia. Adhabu ya saba ya motoni, hayatu jahannam, utakuwa na nyoka kule motoni. Si, hapa duniani kuna watu wanaogopa nyoka. Wewe fikiria wale anakonda tu walivyo, na huko motoni hayatu jahannam, kuna nyoka kule motoni. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Surat Ali Imran aya 180, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlihi huwa khairan lahum, wasifikirie wale waliofanya ubakhili hapa duniani kuzuia fi sabilillah na ana uwezo wa kutoa kwamba ni bora kwake yeye, kwamba hatatoa. Yeye anafikiria mali yatapungua sababu ya ubakhili, ndio akawa hatoi. Na Mwenyezi Mungu anaapa kwenye hadithi Qudsi akimwambia mwanadamu, anfiq unfiq alaik, wewe toa na mimi nitakutolea. Mwenyezi Mungu anatuambia sisi anfiq unfiq alaik. Mwenyezi Mungu ndo anasema wewe toa na mimi nitatoa. Hebu fikiria Mwenyezi Mungu akikwambia wewe toa na mimi nitakutolea, utalipwa kiasi gani? Kawaida ndugu zangu hapa duniani, mimi nikipata fursa kumpatia mbunge zawadi, yule mbunge atataka kunilipa kulingana na cheo chake cha ubunge, ataniletea zawadi kulingana na status yake. Nikimpa zawadi governor, governor atarudisha zawadi kulingana na yeye kama governor. Na nikimpa zawadi rais, nikimfanyia wema rais wa nchi yote, rais atataka kunilipa wema niliomfanyia, yeye atanipa zawadi kulingana na cheo chake kama rais. Sasa huyu ni maliku samawati wal ardh, anakwambia anfiq unfiq alaik, wewe toa na mimi nitatoa. Mwenyezi Mungu atakupa kiasi gani? Mwenyezi Mungu anasema, Mtume anasema hivi, tulipokewa na Ibn Hibban kwamba nyoka hao watakaokuwa kwenye moto wa Jahannam, akiamua huyo nyoka, wacha nimalize hii aya, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum, watapata shari wao hawajui. Sayutawaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyama. Mwenyezi Mungu sayutawaquna, ukiangalia tafsir wanasema tafsiri mbili. Ya kwanza yale mali yatakuja kuwashika kwenye koo zao, na tafsiri ya pili kutakuwa na nyoka hayatu jahannam atamzunguka mtu kwenye shingo yake siku ya Kiyama. Aya Mwenyezi Mungu anasema walillahi mirathu samawati wal ardh. Angalia aya ilivyomalizika. Mwenyezi Mungu ndo anairithi ardhi na mbingu, kila kitu ni mirathi yake, ni mali yake. Lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardh wallahu bima ta'maluna khabir, na Mwenyezi Mungu anajua yale ambayo tunafanya. Jina Al-Khabir ni jina tushailizungumza tulipokuwa tunazungumza majina ya Mwenyezi Mungu. Hawa nyoka lao wataamua kumwadhibu mtu. Mtume anasema lao wataamua kumuuma yule atakayeumwa motoni, ule uchungu wake utabaki kwenye mwili wake miaka 40. Mtume anasema inna finnari hayat kaamthali anaqi lbukht, unene wake sawasawa na shingo za ngamia. Talsau ihdahunna las'a fayajidu humutaha 40 kharifan, mpaka mwisho wa hadithi. Adhabu ya mwisho kwa leo ni kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwamba adhabu itakapokuwa mzito siku ya Kiyama, ule moto utajaa watu, na ukijaa na adhabu ni hizo tulivyozitaja, kunaongezeka adhabu. Na sisi tulisema kwamba ule moto ni mkubwa, kisima chake kina chake ni kirefu, lakini Mwenyezi Mungu ameeleza kwamba utajaa watu, wale watu wabaya. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratu Hud aya 119, watammat kalimatu rabbik, Mwenyezi Mungu ashapitisha neno lake. Neno gani? La amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in, nitajaza moto wa jahannam majini wabaya na watu wabaya. Minal jinnati wan nasi ajma'in, wale majini wabaya na watu wabaya mpaka moto ujae. Aya nyingine Suratu Sajda, Mwenyezi Mungu anasema walau shi'na la ataina kulla nafsin hudaha walakin haqqa alqawlu minni, nishapitisha kwangu mimi, la amla anna jahannama min aljinnati wannasi ajma'in, tena nitaijaza moto wa jahannam majini wabaya na watu wabaya. Vile vile Mwenyezi Mungu kwa nini mimi nasema majini wabaya? Kwa sababu kuna majini ni wazuri, kuna majini ni Waislamu, kuna majini wanafuata amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ndio wale majini wabaya ndio sasa wanaitwa shayatin. Wakati wa COVID mimi nilikuwa na series nilifanya kuhusu Iblis. Wakati ile misikiti imefungwa miaka miwili na darasa zikawa hakuna hapa, tulifanya, wale wanaokumbuka, ilikuwa darasa inafanywa Ijumaa online ama Jumamosi tukirekodi ikitumwa. Tulikuwa na series ya Iblis. Iblisi ni nani? Ametoka wapi? Njia anazotumia. Kipindi huko tulisema kwamba Iblisi ndio yule kabiru shayatin, lakini shayatin ni wale majini wabaya. Kwenye Qur'ani kuna suratul Jin, wenyewe majini wanasema wa anna minna almuslimun, kati yetu kuna Waislamu, wa minna alqasitun, na kati yenu kuna wabaya, kati yetu vile vile kuna wabaya, wenyewe wanasema. Sasa wale wabaya ndio watajazwa katika moto wa Jahannam na watu wabaya. Suratu Swad, Mwenyezi Mungu anasema qala falhaqu walhaqa aqul, kwenye masala ya kuumbwa Adam na Iblis na mazungumzo baina ya Iblis na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema aya, qala falhaqu walhaqa aqul la amla'anna jahannama minka, nitaijaza moto wa Jahannam wewe, wa mimman tabi'aka minhum ajma'in, na wale ambao kwamba watakufuata katika moto wa Jahannam wote watajaa kwenye moto wa Jahannam. Mimi nimetaja njia 8 za adhabu ya Jahannam itakavyokuwa, na mpaka hapa inatutosha sisi. Darasa inayofuata nataka kutaja kuhusu wudianu nar, zile vali zitakazo, mabonde yatakayokuwako kule motoni. Kuna mabonde yatakuwa motoni ya watu maalum. Tukitoka kwenye mabonde sisi ndio tutataja milango ya moto. Tukitoka kwenye milango tutataja khazanatun nar, wale watu ambao kwamba watauangalia moto wa Jahannam. Hiyo ni darasa moja pengine ya wiki inayofuata. Nikimaliza hapo ndo nitataja sasa mimi matalibu ahli nar. Watu wa moto watafanya mkutano, watakuwa na mambo wanataka, watamuita malaika anayesimamia moto, wafanye mkutano na yeye, wapeleke mambo wanayoyataka. Wale watu wa motoni mambo yao wanayataka. Tutafika kwenye mkutano wao tukizungumza baada ya darasa 2 ama 3 insha Allahu taala. Mimi narudia mambo mawili. Jambo la kwanza, leo ni siku ya Ijumaa. Kuanzia salatul asri mpaka sasa, mpaka jua likizama, kuna saatul ijaba. Tuchukue muda huo kumwomba Mwenyezi Mungu atuingize peponi kwa rehma zake, wala sio kwa amali zetu. Mimi narudia kusema kwa rehma zake basi, na atuhifadhi na moto wa Jahannam kwa fadhila zake, kwa sababu tulisema wale ambao kwamba watakwenda motoni watakwenda kwa uadilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu, na wale watakuwa peponi watakuwa peponi kwa fadhila zake na rehma zake. Sisi tuchukue fursa hii kumwomba Mwenyezi Mungu na sasa na kila wakati kumwomba Mwenyezi Mungu asituingize motoni, bali kwa rehma zake na fadhila zake atuingize tuwe ni watu ashabul yamini, tuingie peponi. Jambo la pili, tumsaidie huyu mama ambaye kwamba anahitaji kusaidiwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ndio mambo mawili nataka nimalize nayo. Mimi nataka kutaja till number ya hii darsa. Till number yetu sisi ni 4484542. 4484542. Na mimi nitakuwa hapo, wale ambao kwamba watataka tena namba nitawapatia. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Allahumma adkhilna aljanna wa najjina minan nar.
Allahumma adkhilna aljannata wa najina minan nar. Allahumma adkhilna aljannata wa najina minan nar. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.